Karibu sana katika sehemu yetu ya Kiswahili ambapo leo tunaangazia nini? Mnyambuliko wa vitenzi. Sema mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi. Haya, kauli yetu leo tunaangazia kauli ya kutendua. Kutendua ni kauli ambayo inaonyesha dhana ya kinyume, dhana ya kinyume, yaani ruka, dhana ya kinyume kama vile tembea, kimbia hivyo. Lakini leo tunaangazia hivi vitenzi ambavyo vina mnyambuliko wa kutendua. Hivi ni baadhi tu ya vitenzi ambavyo vinaweza kunyambuliwa katika kutendua. Cha msingi jua pale kutendua huishia kwa ia au u, oa au ua. Kwa hivyo tunaponyambua, huu ndio mnyambuliko ambao utatusaidia kujua zaidi kwamba tumepata ama tumefeli. Tung'ang'ane. Kwa hivyo tunadondosha sauti ya mwisho hapa ama herufi ya mwisho hapa a, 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 a. Sipokuwa wakati mwingine kuna wakati ambapo hatudondoshi sauti ya mwisho, tunadondosha silabi ya mwisho ama irabu, kisha kutundika hizi za mwisho ambazo ziko hapa. Hebu tuende kazi. Fuma, dondosha a, kisha uweke kiishio hapa, tuone kama jibu tutalipata. Kwa hivyo fuma itakuwa ndio fumia, la si sawa. Fumua ndio fuma, fumua, fuma, fumua. Kufumua, kufuma ni kuchoma. Alimchoma mkuki pum, akafumua, unautoa. Kwa hivyo fuma, fumua. Alafu kuna funga, funga mlango. Ni nani amefunga mlango? Nilisema funga mlango, si kusema fungua. Si kusema fungua. Kwa hivyo funga, fungua, hiyo iko sawa sana. Shona, shona. Rinda lake limeshonwa. Ni nani amelishona? Aliyelishona anastahili kulishonoa. Inaisha na oa. Kwa hivyo ni shona, shonoa. Suka, suka. Lakini mara nyingi mnasikia nimeenda kushukwa nywele. Kushukwa si kushukwa nywele, ni kusukwa. Mbona unasema kushukwa? Ni kusukwa. Kwa hivyo suka, pia tunaweza suka mkeka na vitu vingine ambavyo vina uwezo wa kusukwa. Kwa hivyo suka, tunapo kauli ya kutendua ni alisuka. Tendua, naam, sukua, sukua. Naam, amepata ni sukua, suka, sukua. Ezeka, ezeka, aliezeka paa. Kuezeka ni kutundika pale paa, paa la nyumba huko juu, paa. Kwa hivyo nyumba ya Bwana Rosatima imeezekwa vizuri. Mwingine anasema hapana, haijaezekwa vizuri, inastahili kuweze paa linastahili kufanywa nini? Ni nani ataliezu? Ezekua? Hapana, si ezekua, ndio ezua, ezua. Mpigeni makofi. Ezua, ezua, ezeka, ezua. Haya, nuka. Tunajua nuka ni harufu mbaya. Pwe, pwe. Lakini utasikia mtu anasema kuna nuka chapati. Ni nani anapika chapati? Kiswahili kibovu. Wacha ni kuna nu. Kama ni harufu nzuri tunasema nuka kweli? La, hatusemi nuka. Kwa hivyo tunasema nukia, ndio nu, nuka, nukia.
Nukia. Kwa hivyo nukia ni harufu nzuri sana. Kinyume cha nukia ni nuka. Haya, limba. Kulimba ni kuzika kwenye mchanga. Limba kinyume chake itakuwa limboa, limbua ama limbia. La hasha, jibu ni limbua. Ndio, limbua, limbua, limbua. Fumba. Fumba macho, fumbeni macho tuombe. Fumba macho, unafumba macho. Kufumba na kufumbua, ndio kufumba na kufumbua. Fumbua. Kwa hivyo jibu kamili ni fumbua. Ni neno gani hapa linakupa kiwewe? Ni neno gani? Fumba. Si ulisikia fumbo lifumbie mjinga, mwerevu atalifumbua, ataling'amua. Fumbua. Limba, limbua, hii tumezungumzia. Nuka, nukia, tumesema nuka ni harufu mbaya, nukia ni harufu nzuri, kutoa harufu nzuri. Kwa hivyo huu ni uvundo na hii ni harufu nzuri. Ezeka ni kuweka paa, paa la nyumba, ile sehemu ya juu ya nyumba, hiyo ndio inaitwa paa. Kwa hivyo kuezeka ni kuiweka, kuliweka, alafu kinyume chake ni kuezua, kuitoa. Suka, kusukua. Na kuna watu wana tabia nyingine bado hawajajifunza Kiswahili vizuri. Hatusemi bomoa nywele, sawa? Ukienda nyumbani waambie mama, hatusemi nini? Bomoa nywele. Ati nimeenda kubomolewa. Kubomoa lazima kuwe na, unafaa kuita trekta, bulldozer, forklift ije ibomoe, kwa sababu kubomoa ni kuharibu nyumba, kuiteremsha chini, kuiangusha, kuiporomosha ndiko kubomoa. Kwa hivyo hatusemi bomoa nywele, tunasema sukua, kusukua nywele, kusukua ama kufumuliwa nywele, hivyo tu peke yake. Rahisi sana, umeona?